Angalia, lakini message nyingi hapa ni za wamama kanisani, kwa hivyo hizo siangalii.
So one thing I want to tell my people, most important, wanaume, kuna kitu tunafaa tukubali man, kugongewa ni constant.
Church lady.
Kwanza most important, most especially sana sana ile time yenye msee ushazeeka, like kubali tu man,
Ah, she's a church lady. I trust.
Ah,
ushagonga 40s, jua tu bibi yako atagongo kando,
ile mwanzo nimekuambia sisi ni Christians,
lakini tutafanya nini?
Sasa hatuwezi fanyia kama hivi kwa sababu sisi watoto
So maybe sasa msee maintain pace ya ma Gen Z, ma millennial, ya watu wazima, watu wadogo, yeah, ndio utagongewa.
Watu huko kanisani Christian sana sana pale unaona Mungu anakwambia pale
Otherwise ati unasema uko busy na job, uko busy sijui na nini,
fork kupata
Tuna
utagongewa tu venye pia unagonganga.
Umesave mzee aje?
My love.
Unajua kwa nini naulizi hivi? Nataka mimi nikisoma labda wewe ujitetee tu kivyako.
Ndio.
Because unajua sisi kuna 19th January this year uliambiana pale ati tafuta BNB hapo Mount Kenya Road na kutumia namba two bedroom ama one bedroom, nimekutumia pesa. Jamaa akasema nimepata moja, yes stop, hakuna mtu anatujua. Hiyo ndio red flag kwanza. Bibi yake akasema nikitoka kazi napitia, ati sawa babe, sawa na kungoja. Tukipanda juu, sijui nianze last year siku gani, wamechat na mimi. Hata nianze na September. Nimekwama kidogo, nilikuwa naomba 200 tafadhali. Hadi akakwambia asante. 4th November ulimwambia kuja kwa bedroom unisubiri hapo ukimaliza, ati sawa. Alafu mzee baada hajatoka ako hapa nyuma kwa simu.
Kijana, hiyo nini unasoma hiyo?
Ni ziko hapa. Bibi yake anasema huyo nayo na kierere sijui ni ya nini.
Ah.
Jamaa akasema akienda mwambia. 27th November ulimwambia usilale mapema leo na kuhitaji sana, acha nilalishe watoto alafu kuje utanipata sitting room nikiwatch, enda direct kwa bedroom. Ati sawa mama. Kamwambia nilikwambia usiniite mama, kwani nimezeeka sana ama huwa una lamba lamba mama mzee na sijui. I'm sorry babe, good boy. Ifanya kazi nzuri leo usiku utatoka na mazuri. Fanya kazi nzuri leo usiku utatoka na mazuri. Ati asante babe. 19th January tafuta BNB hapo Mount Kenya Road na kutumia na two bedroom ama one bedroom, nimekutumia pesa tu, nimepata moja. I just stop, hakuna mtu anatujua sasa, sijui kwa nini. Nikitoka kazi napitia ati sawa babe, ati sawa na kungoja.
Sasa
Hadi June 7th kuja haraka, ati sawa. July 10th ni juzi tu, tutapitia ukimaliza. Kahindi, Kahindi. What's this? Ni ya?
What's this? Mama D. Huyu ni Kahindi mgani huyu? Mbona sielewi kijana? Ni nini? Ni nini naona hapa?
Kwa simu yangu kweli hiyo.
This is your phone. Hii ni simu yako.
Ama simu ni yani?
Ni simu yako hii. Huu Kahindi ni yupi?
Kijana, ama wakati una search search wewe ndio umeandika hizi vitu kwa sababu mimi sijui.
Najua hata hiyo jina Kahindi naisikia for the first time.
Kahindi ni yupi? Huyu mwenye tumeacha kwa nyumba? Eh?
Baba D. Baba D.
What's this?
Si vile unafikiria.
Kwa hii simu umesikia anything?
Sikiza mme wangu.
Nini?
Ni shetani tu amenipitia.
Shetani. Alafu ikawaje? Na huyu Kahindi.
Kahindi ni nani?
Kahindi si ni kijana nimeajiri kazi. Nilimpata akifanya hapa beach hapa kama beach boys. Hana kazi, hana anything. Akanilia bosi, nataka kazi ni nikamchukua kwangu since 2019. Hata nikianza mjengo wangu kijana, huyu kijana ndio alikuwa anaangalia materials zangu, anafanya kila kitu. Na nikamwajiri kazi hapo, angalie kuanzia nyumba imejengwa mpaka imeisha. Nikamchukua tu kama mtoto wangu wa nyumbani, kama kijana wangu. A small brother. Ndio yuko nyumbani sasa hii, hata we can call him.
Kumcall tu kuja. Yaani unataka pia apigiwe simu.
No, no. Oh, Kahindi, what has he been doing?
Babe, please.
Mama D, Kahindi amekuwa akifanya nini? Alafu unasikia Sure. Nasikia ni bedroom, akuja kwa bedroom yangu.
Nilikuwa nataka kumtuma.
Akuja kwa bedroom. Wakati mimi unamwambia mimi naongea simu niko na kiherehere mingi, nikitoka akuje. Alafu hii ni kazi gani anafanya utamreward? Eh? Amadi. Ni kazi gani anafanya zaidi kuniliko? How many years down the line? 12 good years. What has he been doing? Ni kazi gani mimi siwezi fanya, Mama D? Niambie ni kazi gani imenishinda kufanya?
Babe, tafadhali.
In my own bedroom. Matrimonial bed.
Mume wangu tafadhali, kuna mambo ya kuongelea hadharani na kuna
Hapana, no way. What?
Sasa mbona ujaze kunguru? Ah.
Do you know the weight of this thing? Unajua hiyo?
Unaelewa vibaya.
Nimeelewa vibaya nini? Na evidence iko hapa nimeona. Kijana, unajua huyu Kahindi nimekaa naye kama ndugu yangu mdogo. Nimekaa naye kama ndugu yangu mdogo kwa nyumba miaka yote hiyo. Kwao hata 2020, was it 2024? Nilienda kwao. Babake alikuwa amekufa, amepass. I took everything as my own. Nilishughulikia kila kitu akiwa mgonjwa, nikashughulikia hospitali mpaka kapass. Mimi nikaenda mpaka wakaenda Kahindi nyumbani. Hakuna kitu hujafanyia huyo kijana. Hakuna.
Wewe na wewe uondoke. Kwani nini chenye kimekusimamisha? Sasa tuhoji, si uende sasa.
Aende wapi? Wapi? Sikiza. I can't believe this. Huyu kijana. Oh, Jesus Christ.
Mume wangu tafadhali, tunaweza enda tukazungumzia nyumbani. Turudi nyumbani basi.
Nyumba gani? What are you doing with Kahindi? Ni nini unafanya na Kahindi? Kijana mdogo. A 22 years old boy. Unafanya naye nini?
Ona, mwambie kwenye kamera azime hiyo kamera yake.
No.
Mimi sitaongea chochote.
You cannot do that. Acha leo ujulikane. Uniambie mama ni nini nimekosea maisha yako? Nimekosea nini?
Hujakosea chochote. Sasa ni mambo gani haya? Mambo mbele ya kamera. Ni mambo gani haya?
Mimi familia yenu yote imechukua kama yangu.
I know.
Dada zako wote nimepeleka kazini, mimi nimeandika kazi.
No.
Mamako nyumbani kwao nimewajengea, amekuwa mgonjwa, nimetengeneza kila kitu. I took everything on my shoulder. Now this is what you're doing to me. Why?
I'm sorry.
You end up with Kahindi. Kahindi. Jeez. Unajua
Baba D,
kijana, what am I thinking? Jeez.
Nafanya nini?
Unajua?
Nafanya nini?
Unajua kwetu juzi nilipokuwa matangani kwao nyumbani, I realized something. Kwetu sisi hatuna twins. Na wakina mke wangu hakuna twins. But what caught my eyes time hiyo, Kahindi alikuwa na brother yake, twin brother yake aitwa Kalume. He passed on. Let me think.
Baba D, unajaribu kumaanisha nini? Mbona sikuelewi sasa? Eh, mbona sikuelewi tena?
Najaribu kumaanisha nini? I even don't know. What do I say?
Nishakwambia tusiongelea mambo hapa. Just imagine 12 years we are together. Twende nyumbani tukazungumza.
Yes, 12 years we've been together. I've been there for you. I've been there for your family. I stood by you, mama. I loved you. I picked you from nowhere. Nimekubuild, nimekuwa hivi. Now this is what you pay me. You pay me.
No.
With Kahindi, sure, Kahindi.
We can talk. Please. Please.
Nimefanya nini?
Baba D, please. Twende. Turudi tu nyumbani. Tuongea yote.
Tafadhali. Baba D.